Nikwambie kwamba hakika ungejua wewe ni nani, ndugu yangu, haya yote unayopitia ungekuwa unashangilia. Ungejua kwamba Mungu alichokiandaa ndani yako ni kitu gani. Nakupa uhakika leo ungeamka ukaanza kulukaluka. Watu wengi matatizo yanaongoza maisha yetu. Watu wengi vikwazo vinageuka ndo mwalimu wa maisha yetu. Watu wengi hali tunayopitia kwa sasa tunahisi kwamba imebeba hatima nzima ya maisha yetu. Lakini ungejua kitu ambacho Mungu alikipanga akakipachika na kukiweka ndani yako, leo usingekuwa unateseka na kusumbuka na hii hali unayopitia. Ni kweli kwa sasa unapitia magonjwa, ni kweli kwa sasa unapitia umaskini, ni kweli sasa unapitia kukataliwa, ni kweli kwa sasa unapitia kukosa cheo, ni kweli kwa sasa unapitia kuonewa na kila mtu. Lakini hiyo sio jibu la maisha yako. Wewe una kitu cha tofauti kabisa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wito wangu ni kwamba focus yako isiwe hali ulionayo kwa sasa, ila focus yako iwe juu ya kile kitu ambacho Mungu alikiahidi ndani ya maisha yako. Watu wanaoishi kawaida ni wale wanaohisi kwamba hali walizonazo kwa sasa ndo maisha yao mpaka wanakufa. Watu waliokata tamaa wakachoka kabisa kwenye maisha ni wale watu ambao wanahisi hali walionazo au hali wanaopitia kwa sasa ndo imebeba majawabu ya future ya maisha yao. Hapana, si kweli. If you only knew who are you, ndugu yangu, usingekuwa unasumbuka, unapoteza muda. Watu wanaishi maisha ya kawaida kwa sababu hawajui wao ni wakina nani. Watu wanatembea kawaida kwa sababu wao hawajui ni wakina nani. Watu wanaishi kawaida kawaida kwa sababu wao hawajui ni wakina nani. Lakini wangejua ni wakina nani, leo wasingekuwa wanaishi wa kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maisha unayoyaona kwa sasa kwenye maisha yako si halisi yako. Una maisha zaidi ya hapo. Kwa nini wewe ni barozi? Kwa nini wewe ni mbunge tu? Kwa nini wewe ni mfanyabiashara mdogo mpaka leo? Kwa nini wewe ni mkulima mdogo mdogo mpaka leo? Kwa nini wewe ni msanii bado mdogo mdogo? Kwa nini wewe kila unachokifanya unakifanya kwa udogo udogo? Ndugu yangu, if you only knew who are you, ndugu yangu, usingekuwa unaishi haya maisha mpaka leo unayoyaishi. Nataka nikwambie kwamba mimi najua kile ulicho nacho ndani yako ni kitu kikubwa. Chunguza ndoto zako unazoziota. Ni kweli unapata mashambulizi. Shetani hawezi akamshambulia mtu mdogo. Ukiona una vita kubwa, jua una matokeo makubwa ambayo Mungu ameandaa ndani yako, lakini mpaka leo unapuuza, hujaanza kuchukua hatua, bado unaogopa ogopa. Ukiacha leo kuogopa yule anayekupinga, ukiacha kuogopa adui, ukaanza kumwona adui kama njia ya kupanda na kufanikiwa, na kupa uhakika utafanikiwa mchana kweupe. Watu ambao wamepata matokeo makubwa ni wale watu ambao walijua kwamba maadui ili wao waweze kufanikiwa lazima wawepo maadui. Nataka nikwambie, kama unataka kuwa mtu mkuu lazima wawepo maadui. Kama unataka kuishi kama mtu wa kawaida, utaishi maisha ya furaha bila adui. Watu ambao hawapitii changamoto mpaka leo wanaishi maisha ya kawaida. Watu ambao hawajapitia vikwazo mpaka leo wana tabia zisizo za kawaida tu ambazo hazifai. Watu ambao wameridhika na hali zao, ndugu yangu, mpaka leo ni watu wadogo sana kwenye maisha. Leo usirizike na hali ulionayo, usirizike na kautajiri uliko nako, usirizike na umaskini huo ulionao ukasema oh jamani, hapana. Nataka nikwambie, if you only knew who are you now you could rise and celebrate. Nataka nikwambie, amini kwamba, niamini kwa jina la Yesu kwamba wewe ulichonacho ndani yako ni kikubwa sana. Usikate tamaa, wewe zidi kupambana na kupa uhakika Yesu yuko upande wako na atakusaidia tu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen.